Pesa iko mbaya, amevaa suruali kwa kichwa.
Hiyo umevaa panty kwa kichwa.
Yaani mkunduwazi mafia, kitu ataweza nifanyie. Mi simuogopi. Mwambie mi simuogopi. Tafanya mawot.
Sasa hebu tusalimie.
Jinsi unamwona hata hawezi ongea, sijui kama amepata miwa mahali. Cate.
I don't want peace. I want problems always.
Mazee, mambo vipi?
Hey mazee.
Johncena Silver. Na hii ni Johncena Silver TV tukiwa na Oga, Mr. Oga.
And tuko hapa, tuko site fulani hapa.
Tumeitiwa, tumeambiwa mtoto Cate, mtoto amekaa sijui ni 3 days hajanyonya. Sasa imebidi nimchukue na naenda naye kwangu. Huyo mtoto naenda naye kwangu, naenda kukaa na yeye.
Bana wale itabidi bana. Juu sasa hata hatujui na rashes mtoto bana wewe.
Ako na rashes mingi sana.
Na hajaamka since tumpate venye tuliitiwa hajaamka.
Unaona?
So hatujui.
Unaona nimemfunika hapa. Mtoto hajaamka.
So tuna nini tuna by the way, yeah.
Cate alikosea daktari. Madharau kwa daktari. Akasema nifanyie, hawezi, hawezi, amekuwa mwenda wazimu.
Yaani mkunduwazi mafia, kitu ataweza nifanyie.
Mahali yako sijui kama cameraman unaweza mzoom, alafu watu endelea kuweza kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza umefika huku, make sure umeweza kusubscribe.
Na amevaa hiyo, na amevaa kama anakaa ni kama amevaa hata suruali kwa kichwa man.
Ni kama amevaa panty.
Enyewe hata siamini.
Amevaa panty kwa kichwa.
Amevaa panty kwa kichwa we.
Umemzoom vizuri?
Ai.
Si we tumkaribie tumusikie kama juu kuna huyu mtoto aliachwa kwa madhe fulani.
Na sasa kumbe hiyo direction tumepatiwa
Hata hiyo pesa Cate alipewa hakuwahi nunulia hata mtoto leso ingine.
bana. Na sasa hiyo pesa yako wapi na venye amekuwa wazimu sasa?
Hebu mfuate huko kama atakujua. Sitaki kwenda mtoto huko, anaweza nirusha mawe.
Mi hata by the way, wewe ngoja na mtoto hapo juu unajua anaweza kupiga mawe. Eh. Sasa huyu guys ndo tumempata Cate. Kuna mahali tulikuwa tumetumwa kwamba tunaweza mpata hiyo site, na yenyewe mwenye ametupea direction ametupatia na tumempata. Unapoona ndo huyu. Unaona, hey, mpaka imefika to an extent unavaa suruali kwa kichwa. Cate. Umeona hiyo ndo state ya Cate saa hii. Hatujui nini kilifanyika. Tunajaribu jinsi ambavyo tunaweza ona kama anaweza saidika, but hatujui. Jinsi unamwona hata hawezi ongea, sijui kama amepata miwa mahali. Cate. Cate. Hey, hii sasa guys, hiyo ndio state ya Cate. Cate, nini ilifanyika? Najua anaweza hey. Mnaona alibishana na mganga na it's like daktari alimfanyia kitu, so hatuelewi. Ndio tumepata mtoto, tumeshachukua mtoto, so sijui tutafanya aje, na ndo maana tumeamua tukuje na kamera ili tuwaonyeshe, kwa sababu everything tumekuwa tunafanya tumekuwa na kamera. So tumekuwa Johncena amechoka mahali amekaa juu amebeba mtoto sana. Tumetembea sana tukitafuta. Kuna place tuliacha gari mbali sana. Sasa hatukujua huku, saa ni bahati tu ya Mungu. Sasa sijui tutafanya aje, but hiyo ndo state yake saa hii. Cate, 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 naona hawezi kuongea saa hii. Hey, hii na sijui tutafanya aje. Johncena, huyu tutamwacha hapa ama tutaenda na yeye?
Ni kama tutajaribu tuone kama tunaweza msaidia tuende na yeye. But hii ndo state yake saa hii. So as mnapoendelea guys, tupe solution, mtuambie ni nini tunaweza fanya ili tuweze kumsaidia huyu msichana. Because sisi sasa tumeanza hii naye imekuwa yenye hatuja expect juu unaona state yenye yako hatujai experience hii. So mnaona tufanye aje? Hiyo ni swali kwenu, na pia tunaomba tuweze kusaidia huyu mtoto kwa sababu tumetafutwa, hatujui tutamsaidia aje. Mtoto tumeamua kwamba Johncena ataenda naye ili aweze kwenda kumsaidia. Yeah, hiyo ndo akalee juu katoto kumetoka rashes, hatujui shida iko wapi. Alafu akaamuki jinsi kamelala tu hivyo. Tumekachukua kama kamelala hivi. It's like ni kitu kama 4 hours tukitafuta. Na tumekuwa na huyu mtoto in 4 hours, 4 hours kama amelala tu hivyo. So hatujui. So unaona hata inafaa tuweze kutoka saa hii. Tuende tupeleke huyu mtoto hospitali ya. Itabidi.
Twende kwanza tupeleke mtoto hospitali. Keti.
Hiyo ndo state ya Cate bwana.
Keti sasa. Sasa nimsalimie.
Atakuchafua. Sasa wewe unacheka kama yeye bwana.
Eti?
Wewe unacheka kama yeye.
Mimi nacheka juu yake.
Sasa pesa iko mbaya, amevaa suruali kwa kichwa.
Umevaa panty kwa kichwa? Sasa hebu tusalimie. Shika hivi. Haya, zinaangusha na mtoto bwana.
Bana.
Naweza niekelea chini na mtoto hii.
Na venye kamechoka. Sasa huyu hata tutafanya aje? Mimi naona tupeleke tu mtoto hosi.
Niko kwa hiyo kliniki ya kule juu.
Sawa sawa. Tutakuja. So guys, endelea kusubscribe kwa channel yetu ili tuweze kuwapatia second move yake, tujui itakuwa ni nini, but pia tumefika in a state where tuko confused. Sijui tumtafute daktari, sijui tufanye aje, but meanwhile tumeamua kwamba tuweze kumpeleka mtoto hosi ili tuweze kujua shida ya huyu mtoto ni nini, ili tukingojea. But sasa huyu tunaomba kwamba muweze kutuadvise jinsi ambavyo tutamsaidia juu tumechoka na tuelewi shida ni nini, kwa sababu kuna mahali tulimuadvise na hakusikia, alafu walisema pesa haipendi kelele, lakini sasa yeye wakati alipata pesa yake akarudishiwa, alianza kiburi, na I think ndo imemfanya hivyo, so tujui. Na pia sasa tulikuwa tuna expect harusi sasa, which means harusi haitakuwa kwa sababu hii state yenye yako. So guys, that is the situation now. Tunaomba kwamba muweze kuendelea kutusupport ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu ni matamanio yetu tuweze kusaidia hawa. But meanwhile, wacha sisi tusaidie mtoto, tutakuja kuangalia jinsi ya kumsaidia huyu baadaye. I think continue subscribing, kwa maana kawaida yetu ni kama kawa.
Makosa Cate alifanya ni kutusi daktari. Mimi najua tu hiyo ndio imesababisha. Aliambia daktari, we ni mavi, matako yako.
Yaani mkundu wazi mafia, kitu ataweza nifanyie. Mimi simuogopi. Mwambie mimi simuogopi. Tafanya mawot. Huyu mtu ananiambia nini huyo? Ati daktari, huyu ni mchawi huyo.
Kwa hivyo umeona utusi daktari kabisa kabisa.
Eh, huyu ni blood fucking.
Yeye ni blood fucking daktari, daktari.
Mkundu wazi zote ni zake hizo.
Haya. Shika hivi.
Ukipata umwambie bana.
Akatusi daktari. Daktari akamwacha tu.
Hii ni hatari.
Daktari akamfanyia kazi, akashindwa kumlipa 10% of 250,000 akapea daktari shilingi 10.
Ona saizi msichana wenu ndio huyu. Sina usaidizi, usaidizi niko nao ni kwa mtoto. Acha nichukue mtoto niende na yeye.